Hallelujah. Start with what you have. Vyote ni vya Bwana, nataka hatua yako. Sema amina. Hallelujah. Siku ya 13 leo. Barikiwa hawa watu, watabarikiwa hawa. Sijawahi kuona. Hallelujah. Amen. Tuko pamoja eh? Elikung'ang'ania msalaba. Elikung'ang'ania msalaba. Msalaba. Msalaba bila
Chote.
Elikung'ang'ania wokovu.
Wokovu.
Elikung'ang'ania wokovu.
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 Wokovu bila kujali kitu chochote.
Elikung'ang'ania msalaba.
Msalaba.
Elikung'ang'ania baba.
Msalaba.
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 Msalaba bila kujali kitu chochote.
Elikung'ang'ania kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Elikung'ang'ania kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Oh, kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Bila
kujali kitu chochote.
Elikung'ang'ania kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Elikung'ang'ania kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Oh, kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Oh, kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Bila
kujali kitu chochote.
Elikung'ang'ania wokovu.
Wokovu.
Elikung'ang'ania wokovu.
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 Wokovu. Bila kujali kitu chochote.
Wapendwa, ng'ang'ania kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Wapendwa, ng'ang'ania kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu bila kujali kitu chochote.
Inapofika swala la kumpenda Mungu, hatuna mjadala. Nataka nikwambie hakuna mjadala. Hakuna mahakama wala jaji wala mtawala wa kututenga na Yesu wetu. Hiyo haipo. Inapofika safari ya mbinguni, hakuna mjadala, awe mama yako, awe baba yako, awe nani, ni hapana, ni hapana, naenda mbinguni basi. Na huo ndio Pentecost. No compromise. Hakuna kuchukuliana. Safari ya mbinguni haina maridhiano. Maridhiano is politics. Maana mnataka mridhiane kwamba mbalance, huyu apunguze huku na huyu, halafu mfike mahali mwende pamoja. Ni njia mbili, kushoto kulia, full stop. Hamwezi kuziweka pamoja. Safari ya mbinguni hakuna democracy, ni theocracy. Hakuna wengi wape, unaamua mwenyewe. Kama Rutu anavyotoka Sodoma na Gomora, nijiponye nafsi yako, ni mbele basi. Na ole wa shetani atakayesimama njiani, lazima atang'oka yeye, mimi naendelea na safari. Safari ya mbinguni haina siasa, no politics. Ni ndio ndio, hapana hapana. Safari. Uko tayari namna hiyo? Na ndio mwendo tutakaotembea nao. Ndio ndio, hapana hapana, hakuna agenda. Safari ni mbinguni. Semeni amina. Unajua mambo mengine hekima, hakuna cha hekima. Hekima ni kumjua Mungu. Kishamjua ndio chanzo cha maarifa. Chanzo cha maarifa ni kukaa na Bwana. Ukishapunguza umeharibikiwa. Na hekima ziko aina hizi: hekima ya dunia, hekima ya Mungu. Na hekima ya Mungu kwanza kumpendeza Mungu. Piga makofi na vigelegele. Hebu nyosha mkono niombe tu. Kuna vitu vinanikeleketa ndani. Bwana Yesu, libariki kanisa lako, wabariki watoto wako, na kuamini leo Na kwenda kuinua miamba kwa ajili ya Injili, majenerali kwa ajili ya Injili. Tunao majenerali majeshini, lakini we need generals in the gospel, generals in the gospel, generals in the gospel. Tunawahitaji majenerali katika Injili yako Yesu, na ninakuamini wewe 2025 unakwenda kuinua magenerals katika taifa la Tanzania watakaokwenda mstari wa mbele kuvipiga vita mpaka adui apigike na jeshi lake litekwe mateka na bendera yake ishushwe, bendera ya Yesu ipepee kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata na kila kijiji, kwa jina la Yesu Mwokozi milele. Amen. Asante kwa kufika. Moyo wangu umeguswa na kufika kwako. Napenda nimshukuru Mungu sana. Unajua hii kazi tunafanya kwa imani. Hivi mnaelewa? Unajua kuna wengine, yani tunafanya kwa imani. Kwa imani. Tukikutana jioni tunaulizana kesho itakuwaje? Tuendelee. Hairuhusiwi kusimama. Tunaburuza imani. Ndipo hapa huwa mimi watu nawachanganya kabisa. Maana akija hapa anasema huyu mzee alikuwa na mahera. Nakwambia hivi, tunafanya hii kazi kwa imani. Yaani nawaambia ndugu zangu, tunajenga kwa imani. Na viwanja vyote vitapatikana kwa imani. Na kanisa kubwa sasa, maana hili ni la kukusanyia nguvu. Kanisa hatujajenga. Ndito tutajenga kwa imani. Viwanja vitapatikana kwa imani. Na magorofa tutajenga kwa imani. Na chuo chetu tutajenga kwa imani. Hakuna jambo zuri kama kuishi kwa imani. Kwa hiyo kwa imani maana yake ni nini sasa? Na wewe muamini Mungu kushiriki. Usijitangazie kwamba siwezi, hapo ndio unakosea. Yaani wewe ingia kwenye imani hii kwa kusema kesho na mimi nataka nimwamini Mungu mifuko 5 ya simenti. Nakwambia haitafika saa 6 usiku.